Kwa majina naitwa Stella Msofe, katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni. Tumekuja hapa kwenye kata ya Mbezi Juu na lengo halisi ni kutatua kero za wananchi. Tumeamua kuwafuata wananchi katika maeneo yao, lakini tulipofika hapa wakati wa utatuzi wa kero iliibuka kero hii ya maji katika eneo la kata hii ya Mbezi Juu katika huu mtaa wa Mbezi Kati. Kwenye kero yao ambayo waliwasilisha mbele ya mkuu wa wilaya ni kwamba kuna baadhi ya wananchi ambao wanapatiwa maji na wao walisema kwamba wanapatiwa maji kwa upendeleo, lakini tumekuja tumeona kwenye eneo la tukio kama jinsi ambavyo inaonyesha kuna mabomba ambayo wananchi walijiunganishia, lakini sasa sisi tunaichukua ili wananchi hawa waweze kupata huduma hiyo ya maji bila kuwa na upendeleo wowote kwa wananchi wote, na eneo zima litaweza kunufaika na maji haya.
Fatina Ramadhani Kaku, natokea katika mtaa wa Ndumbwi, ni mwenyekiti wa mtaa huo. Changamoto zilizo kwenye mtaa wangu ni barabara na maji kuni asilimia kama 30, kwa sababu 70 tayari wameshapata huduma ya maji. Kwa hiyo kubwa zaidi ni barabara.
Ndio.
Na nashukuru kwa ujio wa mkuu wa wilaya kwa kuja kuchukua changamoto kwa wananchi wangu. Kwa hiyo naona hizi changamoto watazifanyia kazi na inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Labda wito wako ni upi kwa wananchi wa mtaa wako ambao pia walikuwa wamepoteza imani katika uongozi wa?
Wito ni kwamba wasichukulie yale mawazo ya zamani. Sasa hivi watu wanafanya kazi na tupo kwa ajili ya kazi, na hatuangalii huyu ana kipato hana. Kazi yetu sisi ni kufanya kazi kwa ajili ya wananchi. Hivyo tunawasihi wananchi wanapopata taarifa kuna kiongozi anakuja wa serikali, basi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kutoa changamoto zao au matatizo yanayokabili katika mitaa yao.